Sasa ukitaka utunze mayai, cha kwanza si unaweka kwenye tray ya cha kwanza unachukua ujue uyaweke ncha iwe chini, alafu sehemu ambapo haina ncha ipo iwe juu.
Yeah. Yes, yako kwenye Mm.
Yaani lile lina maumbo mawili, upande mmoja lina ncha, upande mmoja lina ncha. Kwa hiyo ukiweka kwenye tray hakikisha kwanza ncha imeenda chini.
Najua.
Ni sawa sawa nawe tukwambie uko kwenye maji ya kiunoni, tukuchukue kichwa tudumbukize kwa chini, au usimame hivi maji yakiwa kiunoni.
Eh,
Kwa hiyo sasa hizo ndio taratibu za kutunza mayai. Hiyo ya kwanza. Cha pili ni kwamba unatakiwa uweke mayai kwenye sehemu yenye hewa, yaani sio kuna joto kali.
okay.
Yaani kama kwenye chumba kama hiki ambako hakuna hata dirisha, joto likali haihitajiki. Unatakiwa uweke sehemu ambako kuna
Koko, let's say si naweza tukakaa sebuleni, labda kama kuna meza then nikaweka na hii na vitu vyake hivyo,
hata sebule. Yeah. Yeah. Alafu yasizidi siku 14.
yasizidi siku 14.
Siku 14. Yakizidi siku 14 basi.
Sio mayai tena.
So yani hayafai kutotolesha. Hayana sifa. Kwa hiyo ukiwa unatunza mayai, hivyo vitu vitatu ndio uzingatie. Uwekaji wa mayai kwenye tray
Lakini yasizidi siku 14.
yasizidi siku 14 tangia uyaweke pale, lakini pia yasinini ya hali ya hewa isiyo ya joto sana wala isiyo ya baridi sana.
Ah, sasa kuku si ndio alikuwa anaendelea kutaga, unachukua unaweka.
Ndio maana unakoenda kuhifadhi hivyo.
Eh,
Kwa hiyo lile yale mayai ya mwanzoni yale ya mwanzoni kabisa yasizidi siku 14. Mfano wewe una leo unachukua unaweka, leo unachukua, lakini unapiga mahesabu kwa yale ya mwanzoni.
okay, sawa.
Kwa sababu leo unasema bana, wewe mfano kwa kila siku unaokota mayai matano matano.
Mm.
Sasa siku 14 na yale uliota wiki hii utasemaje? Sisi tunaangalia yale ya mwanzoni, ya mwanzo kabisa zaidi siku 14 kwa baadaye unachukua unaweka huko.
Ya mwanzo. Sawa. Sasa kwa mfano nitatutoresha, is it?
Ndio.
It means hawatokuwa na mama yao jioni kuwapa joto. Natumia njia gani?
Okay. Vifaranga.
Au hapo ni mimi vifaranga.
Okay, sasa ukiweka mayai yako humu yakafika siku 21 vikatoka. Vikiwa humu tayari vimeshatoka, sawa, unaviacha humu mpaka manyoya yakauke.
Yeah.
Baada hapo utavitoa humu, utatafuta eneo lolote lile liwe hata ukubwa wa mita 1, kwa sababu mita 1 inakaa vifaranga 100, mita 1 tu inakaa vifaranga 100.
Mm.
Kwa hiyo una njia mbalimbali, aidha utumie mkaa au utumie taa za joto za kawaida hizi za majumbani, taa za joto zile za, au utumie taa za kisasa ambazo tunaziuza sisi ambazo bei yake ni 15,000.
Mm. Au maji kwenye
Umeona? Taa ya kawaida ni kama hii hapa. Taa ya kawaida hizi hapa, lakini hizi new models hizo wanazileta za hizi za kawaida.
okay.
Taa za kisasa zipo ni hizi hapa.
Aikumbuka ni kifaranga wa kienyeji, haijalishi
Yeah, ndio. Ndio, yani lazima. Taa za kisasa ni hii hapa, ambayo hii haiungui, ile inaungua ukiweka masaa 48 inaungua. Hii ukiweka hata siku 20 30 haiungui ikiwa inawaka.
hii ndo ya 15,000.
15,000. Kwa hiyo una au sasa utumie mkaa au utumie heater gas kama ile pale, ni sawa, ni wewe sasa. Lakini kama unaanza tumia tu balbu ya kawaida.
Okay.
Unaweka balbu yako pale.
Ila ndo yasizidi hayo masaa.
Basi. Kwa hiyo unafanyaje ili ujue sasa vifaranga vyako viko stable kwenye joto?
Yeah.
Sawa? Ukiona vifaranga vinakaa mbali na balbu, ujue joto kali, basi balbu yako inyanyue juu.
Okay.
Ukiona vifaranga vinasogea sana kwenye karibu na balbu, ujue balbu yako haitoi joto.
Okay.
Kwa unatakiwa aidha uongeze balbu nyingine au la. Au ukiona vifaranga vinafumbua sana mdomo, ujue joto ni kali sana.
Kwamba wanasikia.
Kwa hizo ni njia ya kawaida kujua vifaranga vyako viko stable au la.
Lakini chakula ni cha kawaida tu kile cha machu wa
Chakula ni cha kawaida. Kwa hiyo unawapa mash ile ya kawaida, ile chakula cha starter mash ile ya ambayo sio ya punje punje, unawapatia.
vifaranga.
Siku ya kwanza unawapa nani vitamins. Siku kwanza unawapa nani glucose ile ya kawaida au nani ya nani kwa lita moja kwa kijiko kimoja. Lita moja kwa kijiko kimoja wanakunywa. Ukimaliza hapo siku inayofuata vitamins. Baada ya hapo utapatia Newcastle siku ya 7. Huko mbele unaweza usiwapatie au ukawapatia kienyeji, hawana shida.
Katika mabadiliko tofauti tofauti, naweza kuwa nakupigia simu kukwambia kwamba ninaendelea hivi na hivi.
Wala haina shida.
Ni lazima iwe ni kuanzia tray au ina any limit ya mayai?
No. Okay, hapana. Yaani hii mayai yake mwisho 40. Yaani hapo baada ya hapo hakuna mayai yaongezeke.
Okay. Kwa hiyo labda kuanzia 10, 20.
Okay. Sasa unachofanya wewe sasa, ukitaka sasa utotoleshe kwenye incubator mayai 40, si ndio? Umenunua. Unachokifanya wewe, leo umekusanya mayai yako matano.
Mm.
Tuseme leo umekusanya matatu, kesho matatu, matatu, matatu. Baada ya wiki moja, baada ya siku tatu, mayai tuseme umepata mayai 10. Unayaweka, unayaandikia alama, bwana haya nimeyaweka tarehe 20 na fulani. Kwa hiyo unakuwa na karatasi yako umebandika sehemu karibu na mashine yako, unajua haya mayai ya tarehe nimeweka tarehe 20 na 16 au tarehe 17 yatatotolewa tarehe 20 na ngapi. Unahesabu yani kwanza tarehe 17 unahesabu
Kuanzia hiyo tarehe mpaka siku 21.
siku 21, unaandika pale kwenye karatasi yako.
Okay.
Baada ya hapo sasa unakuja kuweka mayai mengine tena wiki ijayo. Ukiweka mengine tena 10, unakuja kuandika bwana niliweka tarehe fulani, yatatotolewa tarehe fulani. Kwa unakuwa una maandishi yako hapo, unajua bwana mayai fulani yanakaribia kutotolewa, mayai fulani bado hajatotolewa. Ikifika sasa siku ya 10 na yale ya kwanza ameshafika siku ya 18 sasa ndio anakaribia kutotolewa, hataki kugeuzwa mayai. Unachokifanya wewe kwenye mashine yako kama hii hapa, mfano hapa, unachokifanya kwenye incubator yako kama hii hapa, si mayai yako uliweka hapa mistari miwili labda hapa mayai hapa na hapa. Ikifika siku 18 unachomoa hizi lola, vifaranga vyako mayai yako unaweka hapa. Wakati huo haya huku yanaendelea kugeuzwa, haya huku yanasubiri kutotoleka. Kwa hiyo vifaranga vikitoka vitakuwa vinatembea tu hapa hapa, hakuna shida.
Havitoathirika na hilo joto la
Hamna. Mpaka tunasema hivi, ukitoa kifaranga huko kikiwa manyoya yamekauka. Ukiona manyoya yamekauka tu unavitoa, vinaweza vikakaa hadi siku 2 ndani ya mashine tangia kitotolewe.
bila kula chakula wala hiyo glucose.
Bila kula chakula kitu chochote. Baada hapo unakitoa. Lakini mimi nimekupendekezea uchukue hii, maana hii ni new model alafu ina vitu vingi vizuri zaidi itakusaidia.
Na umeambia vingapi?
Hii 100,000 na 280,000, lakini nitakuzia kwa 250,000 nitakupa.
Mimi tuliongea naye jana lakini bei ilikuwa tofauti.
Ya mayai mangapi? Hii? Hapana, sio kweli. Hiyo mimi nitakataa kabisa.
Okay.
Hii mayai 210, bei yake ndio hiyo 280,000, 250,000 nitakuuzia
Kwa kuna uwezekano wa mayai let's say yote ukaweka yakatotoleka yote.
yote ya. Lakini sasa kitu kingine cha kuzingatia, vitu vya kuzingatia sasa ukiwa unatumia incubator hii sasa. Umeona? Ukinunua incubator, sawa? Ukinunua incubator, sisi tunaifanyia testing kila kitu tayari kwenye incubator yako. Wewe cha kufanya, ukiweka mayai yako siku ya kwanza, si ndio? Unahesabu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Ikifika siku ya saba tu unakagua mayai yako kwa kutumia hii hapa taa au taa ya simu.
Okay.
Inakuwa ni usiku. Ikifika ule mida ya usiku unazima taa ya nyumba, unatoa mfuniko, unachukua yai yako moja moja, unapima hapa. Unachukua yai yako moja moja, unapima hapa. Ukiona yai ndani linapitisha mwanga, ujue hilo halina mbegu. Kwa hiyo hilo linafaa kutupwa, halifai kabisa, hata kama ingekaa humu kwenye incubator siku 30 halifai kutolewa.
Aliwezi ukatotoa.
Lakini pia ukiona ukiweka hapa yai lako kwenye hii tochi, ukaona lina michirizi ya damu au inaonyesha kabisa si usiku umezima taa ya nyumba na umewasha hii taa, ukiona ina michirizi ya damu au ina sehemu fulani nyeusi, yani nusu ya yai ni jeusi, basi hilo lina mbegu, kwa hiyo linafaa kutotoleshwa, linarudishwa ndani ya mashine.
Inaonyesha.
Lakini sasa kuna yai la tatu linakuwa ukiliweka hapa ndani linakuwa jeupe, lakini linakuwa lina mstari wa duara mweusi, aidha kwa ulalo au kwa wima, kwa kulizunguka yai kwa wima au kwa ulalo. Lazima kitakuwa kina mstari mwembamba mweusi umezunguka kama kiduara, ujue yani kiini kimeharibika. Kinaharibika kwa kutokana na nini? Labda lilipata kreki au lilipata joto sana. Umeona? Ehe, kwa hivyo tuna
Na huwa inajicontrol joto yake au kuna muda unapunguza, kuna muda unaongeza?
ehe, hapana. Joto inajicontrol yenyewe, joto inajicontrol yenyewe hapa, ikifika kiasi fulani na stop. Lakini unyevu unacheza kuanzia 50 mpaka 80, isizidi zaidi ya hapo. Na ikifika 50 au ikishuka mpaka 50 ndo, kwa sababu wewe si nje maji unaweka nje, kwa hiyo ni rahisi kuona kama maji yamepungua.
Okay.
Ehe, inakuwa ni rahisi kuona maji.
Kwa hiyo utaendelea kuweka maji mpaka utakapoona vifaranga wametoweka.
Mpaka siku ya mwisho.